Meneja utawala wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Samuel Mwaisoloka akipigana bambaja na wachezaji wa TRA muda mfupi baada ya timu yake kuisasambua timu ya TICD Tengeru ya Arusha mabao 8 bila majibu. Kocha Abdallah Juma amesema wamefungwa na timu nzuri iliyokamilika katika kila idara, lakini kufungwa huko kumebebwa na ugeni, huku kocha wa TRA Martin Mahimbo akibainisha kuwa malengo yao yametimia.
Hatua tuliofikia pia tunajivunia kwamba mara ya kwanza lakini tumefika hadi 16 bora. Kwa hiyo tumecheza na hawa wenzetu TRA, lakini pia ni watu ambao wamechukua watu sehemu mbalimbali kwenye idara zao, na ndio maana pia wameweza kutufunga goli hizo, lakini pia hatulalamiki. Next time hata sisi tutakuja tukiwa tumejiandaa, sababu mara ya kwanza tumekuja kwenye mashindano, lakini tumeshajifunza kitu kwa siku tulizokuwepo na michezo tuliocheza tunajua. Kwa hiyo kwa msimu unaokuja pia timu itakuwa prepared kwa muda mrefu na tutachukua ambacho tumekiona huku ambacho tutakifanyia kazi kwa kipindi kinachokuja.
Meneja utawala wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Samuel Mwaisoloka anasema uwepo kwa timu ya wakusanya kodi katika michuano ya SHIMMUTA kumeibua chemchem mpya ya ushirikiano na taasisi nyingine.
Ushiriki wa timu za Mamlaka ya Mapato Tanzania kwenye mashindano haya, mbali ya kushiriki kwa ajili ya kushindana, lakini pia kuna kazi ya ziada ambayo ni kazi muhimu sana, kuitangaza mamlaka, kutengeneza mahusiano mema kati ya taasisi na taasisi, lakini pia zaidi ya yote kuwafanya watu watambue kodi mbalimbali ambazo Mamlaka ya Mapato inakusanya.
Nahodha wa timu ya Tengeru na mdau wa soka wanazungumzia juu ya michuano hiyo.
Mashindano yalikuwa mazuri mazuri sana, na sisi tunashukuru Mungu tumefika hatua hii pamoja na ugeni wetu, tumejifunza vitu, japokuwa tuna wachezaji ambao walikuwa ni injury kidogo wenzetu, ndio imetokea hivyo.
Kwanza imeleta mvuto kabisa katika kuleta kiuchumi, kifikira, hasa kwa mji wa Mwanza, na pia kuinua vijana wetu kwa michezo, kwa mashirika ya umma waweze kuongeza juhudi kabisa, viongozi wote kushirikisha michezo hii kwa wingi.
Michuano ya mwaka 2019 inaonyesha kujaa msisimko kutokana na timu nyingi kufanya maandalizi ya kutosha. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.